Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi katika oktava ya Pasaka mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 11 hadi 26 na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 24 aya ya 35 hadi 48. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Wanafunzi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, "Amani iwe kwenu." Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, "Mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni mwone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo." Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, "Mna chakula chochote?" Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa, akala mbele yao. Kisha akawaambia, "Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi." Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza, karibu katika tafakari fupi siku ya leo, ikiwa bado tupo katika zile siku 8 za kushangilia ufufuko wa Kristo, yaani Oktava ya Pasaka. Injili yetu ya leo inatukumbusha jinsi Yesu anavyozidi kudhihirisha ufufuko wake kwa mitume wake. Tunaona kabisa jinsi anavyotumia njia mbalimbali kujifunua na kuendelea kuwathibitishia ya kwamba kweli yu hai. Kwa kweli mitume wanapata fursa ya ajabu na wanakuwa na bahati njema kabisa Kristo kuwatokea kwa mara nyingine. Mtu ambaye wameishi naye, wamefanya naye kazi, leo tena anawatokea akidhihirisha ya kwamba ameshinda kifo. Kwa kweli katika hali ya kawaida katika maisha yetu ya kila siku ni vigumu kuamini kuona mtu ambaye alikufa yu hai tena, na ndicho ambacho mitume kinawatokea. Wanapata na hofu, wanakuwa na mashaka, na hivyo hivyo na sisi ndivyo inavyotutokea. Tutakuwa na mashaka, tutakuwa na hofu, kwa sababu hatutaamini kile tunachokiona. Lakini Yesu anavyotambua ya kwamba wanafunzi wake wana hofu, hawaamini, wanadhani wanaona roho, anawaambia amani iwe kwenu. Hii ni sentensi anayowapa kutuliza mioyo yao, kuondoa hofu na mashaka walionayo. Ndugu wapendwa, na sisi katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo yanatupa mashaka, kuna mambo mengi ambayo tuko waoga kuyafanya. Lakini Yesu anavyotupa salamu hii, amani iwe kwetu, hivyo anatufariji katika hali tulizonazo, katika mashaka na woga tulionao, anatuondolea kwa maneno hayo, tunapata amani ya ndani. Ndugu wapendwa, Kristo anavyojidhihirisha kwa mitume wake ya kwamba kweli amefufuka, anawafanya wahubiri wa habari njema kuanzia Yerusalemu na mataifa mengine. Na sisi kwa nyakati zetu tumekuwa washiriki na tumekuwa mitume wa habari njema ya Kristo, tukiendelea kushuhudia huu ufufuko wa Kristo, kwanza kwa ubatizo na pili kwa kanisa. Hivyo ni mambo mengi ambayo yanatupa ugumu kumshuhudia Kristo na pengine kujiweka waziwazi kwamba ni wafuasi wa Kristo. Hivyo tunakuwa na mashaka, tunakuwa na oga. Kristo leo anatuambia amani iwe kwetu. Anavyotuambia amani iwe kwetu, tunapata nguvu ya kushinda hayo magumu yanayotukabili na vile vile kuondoa mashaka na hofu tulizonazo mioyoni mwetu. Ndugu zangu, na sisi swali ambalo la msingi la kutafakari katika maisha yetu ya kila siku. Mitume walimgundua Yesu katika kumega mkate. Je, sisi katika maisha yetu ya kila siku tunamtambua Kristo katika kazi ipi? Tunamtambua Kristo kwa kufanya nini? Je, kweli Kristo anatambulikana katika maisha yetu? Je, wenzetu wanaotuzunguka, wale tunaowahudumia, wenzetu tunaoishi nao, wale ambao ni marafiki zetu tunaokutana nao siku kwa siku, je, wanamtambua Kristo kupitia sisi? Kama kweli sisi tunakuwa mashahidi na mashuhuda thabiti, tunamtangaza huyu Kristo mfufuka, Kristo mshindi dhidi ya mauti, basi inabidi tumombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie siku kwa siku, ili nasi tuweze daima kumshuhudia Kristo kwa maisha yetu, maneno na matendo yetu na mienendo yetu kiujumla. Wenzetu waweze kuona kweli Kristo mfufuka yupo ndani yetu. Nasi kupitia hayo tunayofanya, basi tutakuwa tunasambaza neno la Mungu au hii habari njema ambayo Kristo ametuachia, ambayo tumeipokea kwa njia ya ubatizo na kanisa lake, tutaisambaza kwa watu wote. Ndugu wapendwa, ingawa katika ulimwengu wetu tunatambua ziko changamoto nyingi kwa sababu ya shida mbalimbali na dhiki ambazo watu zinawapata, Kristo anakuwa mfariji wetu na anakuwa mfariji wa hao tunaowahudumia, kwa maana yeye mwenyewe ndiye anatupa amani, anatuambia amani iwe kwetu. Hivyo amani yake itakaa ndani yetu, hatutakuwa na mashaka wala hatutakuwa na uoga wowote katika kuendelea kumshuhudia yeye na katika kuendelea kutangaza huu ushindi alioshinda dhidi ya mauti. Kwani kupitia ushindi huu sisi pia tunakuwa na nguvu, tunakuwa na amani ya kwamba tukisha ifanya kazi yake ya kutangaza habari njema, hakika tutashinda, tutafufuka pamoja naye. Hivyo hatuna haja tena ya kuwa waoga dhidi ya kifo, kwa maana kifo chake yeye kimetuletea ondoleo la dhambi. Nakushukuru sana kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Odrick Ojino wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi,